Taharuki iliyozuka hivi juzi inayomhusu Bi Meresiana Jeremia Kagungu, mkazi wa mtaa wa Mlole, kata ya Mwanga Kaskazini, manispaa ya Kigoma Ujiji, kwa madai mume wake Enoki Kasamo kuuza nyumba yao akiwa amelewa chakali, huku akimwacha na watoto 6. Taharuki hii inamlazimu mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kali kufika eneo hili na kuzungumza na Bi Meresiana Jeremia.
Nilienda kwa katibu tawala wa CCM akasema, mama, subiri mkuu wa wilaya anakuja atakusaidia.
Anza mambo yako sasa kushika.
Mwezi wa pili nenda kwa huyu mkuu wa wilaya huyu. Huyu mkuu wa wilaya kwa kweli alinisikiliza. Nililalamika kwake mwezi wa pili. Amefika tu, alifika mwezi wa kwanza 2023. Mwezi wa pili nikaenda kwake tarehe 27. Akamwambia dada mmoja, Dora, naona ni katibu tawala sijui. Akamwambia, msikilize huyu mama, piga simu kwenye kata yake tujue nyumba yake iliuzwaje. Sasa nilivyoenda ile ofisi akasema, we mama, nyumba yako sishahukumiwa. Sishahukumiwa. Kwa hiyo nikasema hapana, mnisaidie. Maana huyo ni mkuu wa wilaya watatu na Mungu amenisaidia, huyu mkuu wa wilaya amenisikiliza. Huyu mkuu wa wilaya amenisikiliza vizuri sana. Nimelalamika kwake tangu mwezi wa pili, amenisikiliza majuzi. Akamwita muuzaji, mnunuzi, akahoji maswali. Naombeni jamani, huyu mama amelalamika sana, anateseka. Naombeni jamani, mniambie nyumba iliuzwaje. Muuzaji hana la kusema. Ulimpa hati? Sikumpa hati. Mama alisaini? Hakusaini. Watoto walisaini? Hawakusaini. Tuliuzia sehemu. Hakutaja sehemu gani. Waliuzia ba ya Ishimwe hiyo hapo. Waliuzia ba ya Ishimwe. Lakini mimi hakuniita wala hakumuita diwani, hakuita mtendaji, aliuza mwenyekiti wa mtaa na muhuri akaweka. Ndio mkuu akasema, nawe mnunuzi, nyumba uliuzaje? Tunaomba mkataba mauziano. Hana. Tunaomba hati ya nani? Hati uliopewa ya nyumba. Hana. Sasa inakuwaje? Nyumba mlinunuaje? Oh, mimi nilishinda, nina hukumu tatu. Ndio mkuu akasema hili neno haliwezi. Yeye ni mdogo, wewe nende kwa waziri wa mhusika, waziri wa ardhi na makazi. Ndio akasema photocopy, kama photocopy yako. Ndio diwani sasa, diwani mhusika akaniuliza maswali. Sasa mama inakuwaje? Ndio diwani akaanza kushughulika sasa, akaanza kushughulika, akasema sasa ngoja hili liende kwa waziri, andika barua ende kwa waziri wa ardhi iliende kwa waziri wa ardhi na nyumba na makazi ili aangalie haki ya huyu mama isipotee. Akasema hebu andika tena barua nyingine ende kwa hakimu nani mtendaji wa mahakama ili waangalie walifanya fanyaje. Tarehe 22 mwezi wa 12 2021 eti nyumba imenunuliwa kihalali kutoka kwa mume na mke. Akatoa ushindi. Ndio sasa wakawa wamefanya maprocess ya kuja kunitoa nje. Wakanitoa nje tarehe 17 mwezi wa 8 2021. Nimetolewa hapa nje kama kimbwa. Walikuja wanamgambo na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa. Nawaambia jamani, nyumba haijauzwa kihalali. Nyumba haijauzwa kihalali na wala sikusaini, hati bado ninayo. Wametupa vyombo, wametupa vyombo, wametupa vyombo. Mimi nalala nje, nalala nje. Kwa hiyo hapa namshukuru Mungu wa mkuu wa wilaya amejitahidi, ameshughulika sana. Ninaomba hili swala mnisaidie liishe, nirudi kwenye nyumba yangu.
Mazingira ambayo nyumba ilikuwa imeuzwa.
Itakuwa ni
Lakini Mheshimiwa Diwani alipata nafasi ya kunisimulia sana kuhusiana na hadha unayoipata kabla hata wewe hujafika ofisini kwangu. Alipata nafasi ya kuniambia msikilize huyu mama. Na kwa kweli mimi sina shaka na hatua ulizopitia. Ulifungua kesi mahakama ya mwanzo, ardhi mahakama ya ardhi kwa maana ya baraza la ardhi la wilaya, lakini ukaenda mpaka High Court kama unavyoeleza. Hatua zote ulikwenda moja baada ya nyingine, na mpaka hatimaye ukawa unasimamia kuona haki yako ikoje. Na kwa kweli kwa namna ambavyo unaweza ukauza property, yani nyumba kama hii, asset kama hii, una mume, we mwenyewe ndo mke, yule bwana hamjaachana, mko naye, mmezaa watoto wakubwa. Tunapouza kitu kama hichi, manake lazima mke wahusike, pengine watoto wahusike, kila kitu kiwe wazi, pasiwe na kificho. Ndio maana wewe unang'ang'ania, unasimamia hapo, na mimi naendelea kukuunga mkono sana. Ulipofika ofisini kwangu nilikusikiliza sana, lakini kana kwamba haitoshi, nilipata nafasi ya ushauri wa majaji wabobezi. Kama utakumbuka, nilikuunganisha na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Kigoma.
Kabisa kabisa.
Ulipata nafasi ukaenda pale, na ulienda ukasikilizwa vizuri sana na Mheshimiwa Jaji akasoma dokumenti zako vizuri sana. Na nina imani kwa yale ambayo Mheshimiwa Jaji aliyasoma, na bado pia alikuwa na ushauri wake, Na bado ataendelea kuwa na ushauri wake, na kwa sababu haki yako haipotei, na ndio maana una hati kwenye hili eneo.
Amina, amina, amina.
Yule aliyenunua, ndio maana niliuliza tangu mwanzo, yule aliyenunua angechukua hati basi tungeona ana hati. Kwa nini hati unayo wewe mama? Na kama yule mwanaume aliyemuuzia mwenzake wakiwa kwenye baa, kama anajeuri, kwa nini yeye hakuwa na hiyo hati? Mpaka leo hati unayo wewe, kanunua nini? Sasa nataka niseme mimi, hatuingilii vyombo vyovyote vya kisheria vilivyotoa maamuzi juu yako kuhusiana na hili, lakini na imani kwa busara, kwa hekima na kwa sisi viongozi tulioko, tutaendelea kufuatilia ili haki yako iweze kupatikana.
Mheshimiwa Sharon Joseph ni diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini.
Naitwa Sharon Joseph Mashanya, ni diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini. Mama huyu ni mkazi ambaye anaishi kwenye kata anayoiongoza ambayo ndo kata hii, na hapa ndo kwake, na nyumba hii ndo nyumba iliyobomolewa, nyumba ya vyumba 4 na sebule 2 na korido 2. Mama huyu nimekuja kumtambua baada ya kuwa nimemkuta analala nje. Napigiwa simu na wananchi kwamba yuko nje, analala nje na mvua inanyesha. Nilichokifanya wananchi niliwashirikisha, wakachanga pesa kwa ajili ya kumsaidia sehemu ya kumuhifadhi. Lakini baada ya kumuomba nyaraka zake alizonazo, mimi nimezipitia, nimeona kabisa kweli kabisa mahakama ilishaamua. Mimi kama diwani siwezi kuipinga mahakama, lakini nilivyopitia zile nyaraka za mauziano zina mapungufu. Mama huyu hakuna sehemu yoyote aliweza kusaini kukubali nyumba iuzwe. Na mume wake mimi nilimwita kama diwani, iliwezaje mkauza nyumba bila kata sisi kujua? Kata sisi hatujui na wala hatujashirikishwa na wala chombo chochote cha serikali hakikushiriki tofauti na mwenyekiti wa mtaa tu, na wala watoto hawakushiriki. Mume alienda akajifungia huko baya Ishimwe akauza nyumba. Nilivyomwita mume wake alieleza kabisa, akasema nakubali, nakiri nilikosea familia. Sasa nilichokuwa najiuliza, kwa kuwa mahakama ilishatoa ushindi, mimi nahitaji baraka za viongozi waliangalie jambo hili. Haki ya mama huyu haiwezi kupotea na sisi viongozi tupo. Na baada ya hapo niliona mimi kama vile kwenye kata nimeshindwa, nilienda kwa mkuu wa wilaya. Nikamwelezea mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alichokifanya, alituita sisi wote, akaniita mimi, mnunuzi, muuzaji na mama mlalamikaji na watoto wote. Tuliingia kwa mkuu wa wilaya tukahojiwa. Na mkuu wa wilaya hakuwa peke yake, alikuwa na mkurugenzi wa manispaa, alikuwa na mkurugenzi wa Kigoma DC, wote tulikuwa hapo. Lakini wote tulivyojaribu kupitia zile nyaraka tuligundua kabisa hakuna makubaliano ya wanandoa ya kuuza hii nyumba, wala hakuna watoto wote walishiriki. Sasa nikajiuliza, mahakama ilijiridhishaje wakati hakuna mauziano ya wanandoa na hakuna mke aliyeshiriki katika kusaini kwenye mauziano? Lakini nilivyopitia zile nyaraka za mwenyekiti ilionekana kwamba kuna deni la milioni 9. Kwa hiyo nyumba hii haijauzwa milioni 21, kuna deni la milioni 9. Na kama kulikuwa na deni ambalo halijamalizika la milioni 9, nyumba hii iliwekwa chini kwa sababu gani? Sasa tulivyoenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alipitia zile nyaraka akaona akawa hana cha kusema, kwa sababu mahakama ilikuwa ilishaamua, na mahakama ni chombo kikuu, kinapoamua lazima sisi tuheshimu na tusubiri utekelezaji. Sasa ningeomba jambo hili vyombo vya ngazi ya juu liliangalie swala hili, kwa sababu mama alivyoingia High Court alikuwa anataka High Court imsikilize, lakini ilionyesha hana sababu za msingi. Kwa hiyo mama anaomba sasa High Court imsikilize, irudi imsikilize, kwa sababu majirani ndio hao hapo au hapo. Hakuna jirani alishirikishwa kuweka sahihi. Sasa hao majirani wengine walitoka wapi? Nimejaribu kuhoji baadhi ya majirani wote hapa wanaozunguka, hakuna jirani mwenye sahihi yake kwenye hizo dokumenti. Na kikanuni unapouza lazima jirani ashiriki, lazima serikali, mtendaji wa kata ashiriki kwenye hayo mauziano, lakini mtendaji wa kata hakushiriki. Na mimi nikiwa diwani sijawahi kushuhudia mgogoro huo, wala hakuna sehemu yoyote walinikwepa, hawakunihusisha. Sasa mimi nimeshaongea sana sana, mkuu wa wilaya alijitahidi sana, mimi nampongeza sana, alijitahidi sana kushughulikia swala hili, lakini kwa sababu mahakama ndio chombo cha mwisho kilishaliamua, alikosa namna gani? Alisubiria utekelezaji wa mahakama. Sasa ninachokiomba, haki ya mama ni haki yake ya msingi kabisa, apewe hii nyumba. Hata kama mahakama ilikuwa ilishaliamua, apewe muda wa mwisho wa High Court kusikilizwa, lirudi mahakamani, walichakate, waliangalie na haki zake za msingi zipatikane.